Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu leo na exclusive interview na Sentano. Of course naenda kupiga naye story nyingi sana kuhusiana na career yake ya music. Alikuja watu tukamsikia, tukampa masikio, lakini akaja akapotea. Ukimya muda mrefu ulitokana na nini, na kwa sasa hivi ana mipango ipi na vitu kama hivyo. Sentano, inakuwaje mzee?
Kaza shwari kabisa.
Mishe zinaenda?
Mungu anasaidia.
Uliua sana kwenye ile chorus mzee.
Mambo ya Mungu, si unajua. Tunasemaga tu Mungu kwa sababu kila mtu anachokuwa anakifanya at times anategemea kitakuwa kitu kizuri, lakini watu wa mwisho kujudge huwa ni watu. Kwa hiyo inategemea na watu wamekipokeaje. So nashukuru Mungu kwa sababu kilipokelewa kwenye ukubwa huo. Yeah.
Maybe kabla ya kufanya ile chorus na Chemical, kuna kazi yote ambayo tayari ulishaitoa?
Before that nilikuwa nafanya, lakini kawaida haikuwa sana ya kusema kwamba ni official sana, sababu kipindi hicho nilikuwa bado niko shule. Na hata ile usichokijua ni kwamba haikuwa imepangwa moja kwa moja nifanye mimi. Yeah. Ni wimbo ambao mi nilitumiwa na manager kwamba okay, huu wimbo tunataka tumshirikishe Vanessa. Kwa watu wengi hicho kitu hakijai kuongelewa kokote, nikwambia. Alikuwa anatakiwa aimbe Vanessa Mdee chorus, so nikatumiwa mimi, nikaambiwa andika chorus ambayo ataimba Vanessa. So nikaisikiza beat, nikaandika chorus, nikairekodi kwenye laptop, nafikiri ilikuwa kwenye laptop, nikairekodi vizuri, nikamtumia manager, nikamwambia kipande cha chorus ndo hicho hapo. So baada ya kuisikiliza na yeye alivyotumiwa kwamba ile ya Creme aje kuimba vile, yeye akapenda akasema, lakini huyu aliyeimba hapa amefanya kitu kizuri na kikubwa sana, hebu mpeni nafasi. Kwa ukawa mwanzo ndo ikawa hivyo, na mpaka mwisho meneja akakubali, tukafanya na Mungu akabariki, kitu kikaingia mtaani.
Tunaweza kusema kwamba Vanessa Mdee amechangia kwa asilimia fulani wewe kwenda mjini kwa sababu yeye ndo alimshawishi ama kumshauri meneja kwamba bwana mpe nafasi alofanye hiki kitu.
Oh, actually kwa sehemu kubwa lazima iwe hivyo, kwa sababu aliona kitu ndani yangu ambacho hata watu wa karibu labda alikuwa hawajakiona. Kwa hiyo naweza nikasema yes kwa kiasi kikubwa, na yeye hajui hicho, lakini mimi binafsi najua, unajua. Yeah.
Sentano, umeenda direct kutuambia ilikuwaje mpaka uka jump katika chorus ile ambayo ndio ilikupeleka na kukutambulisha vizuri kwa Watanzania, lakini maybe kuna Watanzania ambao wanatamani kufahamu kwamba ilikuwaje, yani ile connection ile wewe kuconnect na kufanya kazi na Chemical mpaka unasema manager na unasema ulikuwa unasoma, ni kwamba ulikuwa uko katika management time ambayo uko shule na hiyo management ilikuwa na ukaribu na Chemical, au ilikuwaje mpaka kuna connection ikatokea wewe na Chemical?
Actually niliingia kwenye ile management, kuna mtu mmoja alini connect actually, alini connect kwa manager ambaye ndo alikuwa anamsimamia Chemical muda huo. Kwa akanambia tu, wewe una uwezo mzuri wa kuimba. Kama una uwezo mzuri jaribu kutafuta watu ambao wanajitahidi na wao kupush. Kwa hiyo akanitumia namba, akanambia hebu anza na huyu jamaa. Huyu jamaa ni mtu mwelewa na anaweza akakusikiliza, na kama kule una kipaji cha ukweli anaweza akakusign, huwezi jua. Kwa nikampigia mshikaji, sisi tunamuitaga Chakuku mpaka kesho, ni brother yetu. Alivyonisikiliza akaniambia nitumie nyimbo zako 3 4 5 demo nini, nikamtumia nyimbo 3 4 5, akasikiliza akasema una uwezo mkubwa, kesho njoo ofisini. Kwa hiyo nikaibuka kesho yake ofisini, tukazungumza vizuri, akanieleza mipango yake na nini. Kwa hiyo ikaanzia hapo. Alafu wakati mimi naingia pale sikujua hata kama Chemical anafanya nao kazi. Kwa baada ya kuwa tumefahamiana na nini, ndo akanisanua akaniambia sasa hapo utakuwa na mwenzako ambaye ni Chemical, yupo Maximizer, na kulikuwa kuna watu wanaitwa Kazi Kwanza Band. Yeah. Lakini at times pia nilikuwa nimemaliza shule kipindi hicho, niko tu mtaani.
Hiyo time ambayo sasa mnaanza kufahamiana na Chemical, Chemical alikuwa tayari kashaenda au alikuwa bado ndio naye anasogea sogea?
Chemical, nafikiri kipindi hicho alikuwa ametoa nyimbo ya kwanza kabisa nafikiri ambayo alikuwa amefanya na Soprano. Yes. Kwa kiasi fulani walikuwa tayari wanamfahamu, lakini tulivyokuja kutia hilo jiwe ndo ikawa ndo moja kwa moja watu wanamtambua Chemical mpaka kesho.
Ilichukua muda gani mpaka wewe kujump katika ile track ama ile project ambayo ilikusogeza zaidi?
Haikuwa kitu kikubwa sana kwa sababu mimi huwa naamini vitu vizuri ni vitu simple, ni vitu rahisi. So nilivyosikiliza tu akanipa tu na concept ya kwamba okay, tunatakiwa tuimbie hiki na hiki na hiki na hiki.
Kwa kama ndani ya kama dakika 15 tuna, ndo maana hata ukisikiliza ile chorus iko very simple. Kwake mwenzenu nimenasa bila ulimbo, acha nimfate, sijiwezi nimezama, hivyo tu. Kwa haikuwa na mambo mengi, haikuwa na maneno mengi, iko very catching, mtu akisikiliza mara moja mara mbili inaingia kichwani hivyo. Na mara nyingi naamini kwenye kitu kizuri huwa tu kiko simple. Na ndio maana sasa hivi hata muziki wa sasa hivi kuna mtu anatia neno moja tu kwenye muziki na linaondoka. Yako haikuchukua muda sana.
Since siku ya kwanza kabisa huko katika management ilichukua miezi mingapi au miaka mingapi mpaka sasa ukaweza amini kwamba hiyo project ikaja na manager akakwambia uandike chorus? Amini kwamba ulikaa kwa muda gani kwenye management mpaka kufika kufanya hiyo kazi?
Ilikuwa ni within 2 weeks, yani ndani ya wiki hizo mbili tu alikuwa tayari asha realize na uwezo mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo akanipa, na hisi pia alinipa kama sehemu ya kunijaribu, kuendelea kunijaribu kwamba okay, tuone na uwezo wako kwenye hili. Ya, kwa ilikuwa ndani ya wiki mbili tu.
Tupe kidogo experience wakati una rekodi, mna shoot video na Chemical, ilikuwaje?
Niseme kwanza hakukuwa kuna ugumu wowote kwenye kila kitu, kwa sababu watu niliokuwa nao tulikuwa tuna chemistry, tuna vibe, tunazungumza kama familia, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunaishi wote tu kama familia pamoja, nyumba moja. Kwa hiyo kila kitu tu kilikuwa simple, rahisi hivyo yani. Yeah.
Uli expect kwamba kazi ingeenda zaidi kama ilivyoenda, kwa sababu ndo ilikuwa ndo amini kwamba ndo project yako serious ya kwanza? Uli expect project kupata mafanikio kama ilivyopata?
Aki kweli hapana, sikuwahi kuwa nimefikiria ingekuwa kubwa kiasi kile. Yani no, yani even though hata nilivyokuwa kuja kupewa nafasi akaniambia sasa wewe njoo studio, inabidi hii uingize wewe mwenyewe hii sauti kidogo, yani nilipata, yani nilishtuka kidogo kwamba kwa mimi naenda kuimba na Chemical mara hii, yani mara hii. Akaniambia imba. Okay, baadaye ndo wakaja wakanichana tu, akaniambia okay, mwenyewe ambaye alitakiwa aimbe hapa kidogo amesema uimbe wewe, kwa hiyo na sisi tunataka uimbe wewe. Kwa kidogo joto lilipanda, unajua ile.
Nikurudishe nyuma kidogo, baada ya kufanya kazi, kazi ikaenda na kufahamu kwamba Vanessa ndiye ambaye kama alibless, uliwahi kumtafuta Vanessa like kumshukuru na vitu kama hivyo?
Actually sikuwahi kubahatika kuonana naye. Ni mara moja tu ambapo nakumbuka tulienda na Chemical, ilikuwa kwa na Real, tunaingia wao wanatoka. Kwa kutokea hapo sikuwahi kukutana naye. Unajua Vanessa ni mtu ambaye mara nyingi sana alikuwa yuko nje kuliko ndani. Kwa hiyo sikuwahi kubahatika kuonana naye tena. Yeah.
Ukiachana na kukutambulisha vizuri katika industry, ile project ilikupa mafanikio yapi ama vitu gani tena ambavyo vimekuwa ni faida katika mziki wako mpaka sasa hivi?
Actually ni kitu ambacho najivunia mpaka kesho kwa sababu inanitambulisha. Yaani ni kitambulisho kama signature. Okay, nikifika sehemu fulani nikisema oh, mimi nilifanya kitu fulani. Oh, okay. Mtu ana recognize na nini. Kwa hiyo ni mmoja wapo ya mafanikio ambayo mi huwa na appreciate sana kutoka kwenye ile. Yeah.
Baada ya pale kukawa kuna ukimya muda mrefu, ni kwamba uli left kwenye management ama kipi ambacho kilitokea mpaka Sentano akawa kimya sasa?
Actually nafikiri hiyo kulipitika ukimya sana mrefu, kwa sababu ujue ukiwa chini ya management wao walikuwa wanaamini kwanza wampush Chemical afike sehemu fulani, alafu ndipo wapush msanii wa pili. Kwa hiyo niliweka kama bench sana sana sana. Actually mara kadhaa nimekuwa nilishirikishwa tu kwenye nyimbo za Chemical kama 3 4 hivi. Alikuwa kuna Bongo Dar es Salaam, niliingiza sauti mre, kulikuwa kuna nyimbo nyingine sikumbuki vizuri, nayo pia niliingiza, lakini kufanya za kwangu official mpaka napokuja kuvunja nao mkataba sikuwahi kuwa nimetoa wimbo hata mmoja, na ilikuwa kama baada ya miaka 2 nikaona kabisa okay, sasa kwa mwendo tunaokwenda nao kuna namna ambayo pengine ni inanichelewesha. Yeah, kwa hiyo tumesimamia hapo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuvunja mkataba na management ilikuwa ni kwa sababu ya ukimya na wale ile kama focus yao ya kumpush zaidi Chemical na then baada ya hapo kuangalia msanii mwingine.
Yeah, actually ilikuwa ni hiyo. Yani kwa sababu unapoingia kwenye management unategemea kwamba wao wanao uwezo wa kupush. Kama wanakusaini maanake ni kwamba wamesha realize wewe unatakiwa uwe na kitu gani na kitu gani. Okay, unavumilia labda kwa muda fulani, unaona yule ambaye wanajaribu kusema kwamba ndo inatakiwa aanze na yeye bado kuna vitu ambavyo unaona, kwa unaona kabisa hii itatuchelewesha. Nakumbuka ni Alianza kutoka Chemical, then nikafuata mimi. Kwa sababu huyo huyo ambaye wanampush yeye mwenyewe anaona mambo ni hayaendi. Kwa hiyo hata mimi ambaye niko nje ya mchezo naona, unakuja una realize, unaona no, kweli mambo hayaendi. Kwa hiyo nilitoka, Chemical alitoka hivyo.
Baada ya kuleft kwenye management sasa, kipi ambacho kilifuata kwenye mziki wako? Like kwamba kama ulivyosema alianza Chemical, labda ulianza kuwa karibu na Chemical, unajua like sababu alikuwa kashaenda, labda kazi zako azisupport naye kuzipush kwenye platform zake.
Actually kazi zangu ni mtu ambaye ana support sana sana sana. Ni mtu ambaye mpaka kesho siwezi kupitisha mwezi hajanipigia, "We mbona huachii ngoma? Achia tu, hata kama watu hawaoni, kuna watu fulani wataona tu." Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support mpaka kesho kwenye swala langu la ukuaji wangu na nini, ni mtu ambaye anasaidia sana sana. Isipokuwa tu ukimya wangu mkubwa umesababishwa na hilo pia la kukosa management. Ujue nyuma kidogo labda muziki ninavyoamini mimi, lakini hii si kwa kila mtu. Hii ninavyoamini mimi ni kwamba muziki sasa hivi umekua kwa Tanzania na umeshatoka kwenye ile level ya mtu kuwa mwenye kipaji yeye mwenyewe tu peke yake kikamtoa, ni mara chache sana, yani ni kama bahati ikitokea na haitokei mara mbili, ni mara moja labda. Lakini muziki naamini umeshakuwa, umeshatoka kwenye level ya kuwa ni msanii mwenye kipaji mpaka kufikia level ya kuwa mziki ni taasisi ambayo ndani yake kuna watu ambao wanatakiwa wadili labda na branding yako, wanatakiwa wadili na image yako, wanatakiwa wadili na lifestyle yako, wanatakiwa wajue ratiba zako za kurecord, wanatakiwa wadili na wewe tena, sio una rekodi leo kwa producer huyu alafu kesho tena unatakiwa uende uanze kusumbuana nao, vipi mixing, vipi nini. Watakiwa wewe urelax ufikirie una record, watakiwa relax ufikirie okay, kuna outfit hizi zitakufaa, kuna photoshoots, kuna meetings za kuattend. Kwa hiyo muziki umetoka huko, sasa hivi uko kwenye swala la taasisi ambayo sisi kwa huku tunaita management. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho naamini kimekosa kwangu mimi, kwa sababu kama ni talent, naamini talent ipo. Ni hicho tu nachoamini ndo kinanichelewesha basi.
Mpaka hivi leo tunavyozungumza, Sentano tayari kashaachia kazi ngapi?
Ni nyingi kidogo. Hapo katikati nimeachia ngoma na Country Boy na Money Central Zone kama miaka miwili imepita, nikaja nikaachia nyimbo nyingine. Nimeachia nyimbo kama 6 hivi hapa katikati. Yeah, lakini ukiangalia 6 na interval ya muda unaona kabisa bado haitoshi kusukuma mtu akafika sehemu fulani. Yaani ni kitu kigumu kwa sababu kila kitu inabidi upambane wewe. Kama ninavyokuambia, utoke kwa producer, uende kwa director, utoke kwa director ukabagaini na mtu wa outfits, utoke kwa director akwambie nenda katafute location. We mimi sitaki.
Kwa sasa kuna mtu ambaye yuko nyuma anasimamia kazi zako ama kusupport, kama sio management, lakini mtu ambaye labda anasupport tu kwa vitu kadhaa.
Actually ndo maana bado sijapata na imani nitapata sasa, kwa sababu naamini ndani ya Mungu kwamba sasa huu wakati huu sitaki tena kupoa kufanya nini. Kwa naomba sana Mungu hicho kitu kitokee, na kitatokea, na tutarudi hapa hapa na tutasema kwamba kapatikana na sasa hivi kazi zinaenda mjini. Naamini hivyo.
Yes, kipi ambacho kipo sasa hivi kwa Sentano, maybe labda ni project mpya kama ipo au matarajio, mategemeo ya kuachia kazi mpya hivi karibuni?
Actually kuna kazi kadhaa ambazo nimeziachia za siku za nyuma na bado naendelea kufikiria kama niachie au vipi, lakini sasa hivi focus yangu kubwa ni kwenye kurecord kwanza, kuwa na kazi nyingi, kwa sababu kama nilivyokuambia ninatarajia kwa wakati huu, naamini kabisa Mungu ataleta tu. Hawezi kuwa mimi ni mtu wa kuomba kila siku afu sipati. Naamini hivyo. Kwa hiyo lazima pia niwe nimejiandaa psychologically. Sio unaomba ndoa alafu wewe mwenyewe bado pia unaomba mama hiki chumba ni changu. Yaani lazima wewe umefunga vilago vyako, akitokea mume mnaondoka. Yaani hii kitu kama hicho. Kwa hiyo nina kazi nyingi ndani ambazo naamini zitatufikisha mahali. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki, kwa sababu of course kuko na watu ambao wanakufahamu, umeelewa, hata kuna watu ambao walikuwa wanatamani kukusikia tena, kusikia kazi zako, lakini pia kwa wale wa Tanzania ambao hawajawahi kusikia kazi yako ama kukusikia, kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Kwanza mi napendaga niseme shukrani kwa watu wote ambao wamekuwa wana support kwa namna yoyote ile. Kuna watu wana share, kuna watu wanajitoa, wanakuambia unaweza, usikate tamaa, kwa sababu hapa katikati hapa kidogo kama unapaona, na mi ni mtu ambaye naishi kwa kutegemea music zaidi kuliko kitu kingine. Tuna vitu vingine tunafanya, lakini ndoto zetu bado tumeziinvest kwenye hiki kitu. Kwa hiyo shukrani Kubwa sana ziwaendea hawa watu, kwa sababu ndo watu ambao wanatufanya mpaka kesho tunaendelea kuamini okay, kipo kitu ndani yetu ambacho utafika wakati wa Tanzania watakiona. Lakini pia nitoe wito kwa watu wote ambao wanasupport muziki mzuri, waendelee kusupport, sio tu kwangu mimi, kwa watu wote ambao naamini kuna vipaji vingi sana mtaani ambavyo vinakosa tu hizi taasisi, management na vitu kama hizo. Wajitokeze wasupport. Naamini sasa hivi vijana tuna mwamko mkubwa na muziki umeshakuwa ni sehemu pati ya maisha ya vijana wengi. Unajua kijana mmoja akifanikiwa maana yake kuna wengine wanainuka ndani yake. Kwa hiyo wajitokeze hawa watu wa Nigeria wenzetu, mbona hivi vitu wanavifanya sana, yani sana kwa ukubwa mno. Kwa hiyo nafikiri hayo tu machache, shukrani ziwaendee hivyo. Yeah.
Big time kwako Mtanzania ambaye ulikuwa umetusikiliza mwanzo mwisho, umesikia kile ambacho amekizungumza Sentano kuhusiana na ukimya, lakini pia ujio wake na kazi ambazo zitakuja. Of course ni support ambazo zinahitajika. Kaa karibu na platform zetu za Facebook, Instagram na Twitter @RickMediaTZ, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Charming Charles, behind the camera director Mo.